Mambo, you look good.
Poa. Thank you.
Hey, rangi kama zote.
Yeah, crazy color.
I know, right? And it's the weekend, so inaruhusiwa.
Yeah.
Aha.
Naje.
Wakukumbusha watu unaitwa nani?
Okay, by the way, naitwa Zil Vega. Mi ni msanii wa Bongo Fleva, nafanya hip hop, I am a rapper.
Zil Vega.
Kutoka Black Dot Music, nawakilisha chama la wana kutoka Mbeya City.
Yeah?
I.
Oh, kina King huko na represent.
Everybody.
I know, right? Studio moja una King, eh?
Nah, not actually, but we meet a lot.
You meet a lot.
Yeah.
Okay. Ni watu gani pia wengine unakutana nao sana kwenye studio na unatamani kufanya nao kazi?
Now, okay, Belle 9, Rayvanny,
Bele. Yeah.
Mario.
Eh.
Yeah, and
Unahisi unaweza kufanya mziki ambao utaendana nao au inakuwaje sasa?
actually yes, sababu pia na project ambazo tayari nimeziandaa.
Mm.
I'm looking forward kuwapata kwa ajili ya kufanya hicho kitu, lakini bado haijafanikiwa.
Mhm.
It's a process ambayo tunatakiwa tuipitie.
Yeah.
Yeah.
Hivi njia rahisi ya kuomba collabo kwa msanii mkubwa ni ipi? Unamtoa Dina, unaanza kumsikilizisha nyimbo zako zote kwanza, au unaanza kumsifia, ama unakaa naye studio all the time?
No.
Hebu tupe madini inakuwaje?
Kwa upande wangu hamna njia specific ya kusema hii ndio njia sahihi, lakini cha kwanza ni uwe msanii mzuri, uwe msanii mzuri ambaye unaweza ukaimba ukadeliver kitu ambacho kweli mtu akikusikiliza anaona yeye una kitu ambacho anaweza akafanya collab na wewe.
Aha, aha.
That's a very good beginning start ambayo inaweza ikakupelekea wewe sasa mtu akapenda unachokifanya, then other things zinakuja na chemistry.
Aha. Yeah. Yanakuja baadaye. Ah.
Yeah.
Inakujaje sasa pale msanii, sio kila msanii atakukubali, si unaelewa?
Yeah.
Mtu akikupangua alafu vipi unajizuiaje kwenye kucatch my feelings usiweze kuchukia mziki wake kisa amekupangua wewe?
For sure. Mimi huwa naamini kwamba it's time, it's a matter of time. Inawezekana muda ule ambao umemface sio muda sahihi kwa yeye kufanya kitu ambacho mlikuwa mnataka, lakini ukimpa muda na usichukulie personal kwamba amekataa, then it's no moments.
Mm. Sure. Sure. Yeah. Hiyo ni kweli.
Yeah.
Yeah. Da. Wewe unahisi tunapoelekea na mziki wako unaweza ukanipa picture gani?
Yeah. Actually najipa picture nzuri sababu sio tu mziki wangu, sababu mziki wa Tanzania unakuwa, and then mimi kama msanii niko kwenye soko ambalo liko Tanzania, so I picture myself that way.
Yeah. Yeah. Uh-huh. You're so proud, eh?
Yeah, so proud this time around.
Vipi kwenye masuala ya kuandika? Utundu unafanya mwenyewe au sometimes unahitaji msaada kidogo?
I like, yeah, mimi kwanza naandika mwenyewe, lakini panapo msaada nahitaji, natafuta watu sahihi, tunafanya kitu. Panapokuwa na idea nzuri ambayo naona siwezi nikaianza mwenyewe, natafuta watu wenye uwezo zaidi pia ambao tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Mm. Yeah.
Yeah, it's something good.
Tabia gani za mastaa zinakukera unatamani da wabadilike tu, ifike pahala wabadilike? Kwa mtazamo wako wewe kama mtu ambaye kwenye industry, naelewa.
Okay, kwa upande wangu mimi sipendi watu wanao fake, sababu mwisho wa siku unaharibu young generation ambayo inakuja.
Yeah. Sio kweli mwanangu.
Inaamini kwamba what you show out that's the right way, na uko pale juu. Kwa hiyo huwa sipendelei sana, but kibiashara sometimes watu wengine wanasema it's okay to them, so to me that's selfishness.
Mhm. Mm.
Unasahau kwamba kuna generation ambayo tunaitengeneza baada ya miaka 3, 4, 5, 6 huko mbele wanatakiwa kujifunza kitu pia.
Mhm. Mm. So far guys, tuna bendera mbili huku ndani. Kuna hii hapa ya Kenya. Mimi hapa tusiongelee sana jamani, nilipewa na mtu kama zawadi, na zawadi haikataliwi, si unajua?
Yeah.
Ukipewa na mtu kitu unasema ah, hii sijaipenda, sasa sikia katafuta nyingine, unaelewa? Na tuna bendera pale ya Tanzania. If you are supposed to make a change kwenye game ya Tanzania,
Yes. Yeah.
something ambayo utakumbukwa kabisa, wewe unahisi utagusia sekta gani?
Yeah.
Tujue fulani was here, a signature.
Okay, still bado niko kwenye sekta ya muziki sababu nimewekeza a lot of time huko.
Aww.
Yeah, hasa upande wa rap game kuna kitu kinatakiwa kifanyike seriously, yani kitu extra, kwa sababu uwezo wa watu ni mkubwa, lakini yet kuna bari ambayo inawafanya watu wasivuke mipaka kiasi hicho.
Mm-hmm. Yeah. Kwa nini inakuwa hivyo?
I'm not very sure sababu siko kwenye hicho kitu, lakini I'm looking forward to change hicho kitu.
Yeah.
So nadhani nitakuwa najifunza the more kwenda najifunza maybe what's the problem, lakini kuna kitu kinatakiwa kifanyike, I believe.
Yeah. 100%. Guys, tuna kwenye mchongo tuzungumzie vitouch vya kuongeza kwenye muonekano ili uweze kuonekana umedamsh. You know what I'm saying? Husa, welcome back in the building, people. So, tell me about your song.
Yeah, okay, my song, okay, wimbo wangu kwanza unaitwa Chuga Vibe.
Nihadithie. Oh my God! I'm already
Yeah.
So from Mbeya to Chuga vipi sasa?
Kuna story hapo kidogo, lakini kikubwa ni kwamba Chuga Vibe sababu ya vibe ambayo nimekuwa niki experience nikiwa na wanangu kutoka Arusha.
Ehe. Oyo, hiyo sijakataa.
Ya sababu mimi katika experience yangu nakutana na watu wa Arusha ambao wanakuwa real. They tell you exactly this is real, this is not.
100%. Yeah.
So kuna baadhi ya watu ambao hawawezi hicho kitu.
Yeah.
So to me nilikuwa niko interested sana na hicho kitu, kwa naona ni bora kukaa na mtu ambaye anakuambia black and white at the right time.
Yeah. Yeah.
Kwa hicho kitu ndio kinifanya mimi nikae nikawafikiria wanangu kusema I have to entertain them. Let's get the Chuga vibe.
Aw. Ah, lakini I think it takes an OG to know an OG, you know what I'm saying?
Really. That's why even that's why we started with a warning to the video, sababu I know the G's wanna understand that.
Yeah, it takes a real one to know a real one. Oh, guys, this is for all the OGs. If you're not the OG, endelea kuswipe.
Zakawa zinakuja lakini.
Eh,
Kutunishana vifua. Wenzako pesa twazijua.
Wanangu natujua. Yeah, you know us too well. Yeah, yani kuna touch fulani lazima ungekuwa nazo yani to get accepted.
Yeah.
So, oh my God, nilize the video, what were you thinking?
Wow.
Ama ulikuwa unatamani tupate reaction gani from the video?
Okay, to me was, and it was more about, nilikuwa napenda sana kufundisha.
Oh yeah?
Yeah, we get the vibes, but are we responsible for each and every vibe that we are getting?
Uh-huh. Yeah. Like I can pay you, I can pay my bill and I can still pay your bill.
That's very important. I can, yeah, so that's why nikasema wenzako pesa twazijua, wewe unatutunishia vifua.
I heard that punchline. Uh-huh. Yeah. Like chill. Like relax.
When you have your vibes, make sure that you are responsible of everything of yours.
You can afford.
Yeah.
Oi, we tayari unavimbisha kifua alafu hutawezi ku afford.
Yeah, that's why I just tell you, shoot them. Bang, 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 bang.
Man, tunaenda kwenye kibao kimoja cha muziki, then we're gonna go for a short break, but we're still here. Bang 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 bang.
Wow.
Gwe, thank you so much kwa kuwa na mimi kuanzia pale niliposema hi mpaka I'm about to say bye. Lakini kabla sijamaliza, of course lazima uniambie kitu gani ambacho lazima ukizingatie ukiwa unataka kupendeza. Unaelewa? Kitu gani cha msingi lazima ukizingatie? Niambie wewe.
Yeah, cha kwanza lazima nijue naenda wapi, napendeza kuelekea wapi kwanza. Hicho cha msingi. Alafu pili, kuna vitu vyangu vile basic ambavyo vinanifanya niwe comfortable tu.
Kama
Kwanza kabisa niwe na kiatu kizuri.
hey, yep. You really are a black man, man. Black man with good shoes. I don't know, man.
Yeah, kiatu kizuri.
Oh yeah?
Alafu the rest huku nitajua namna gani navipanga.
Oh yeah?
Yeah, kiatu huwa kinaniongoza sana.
Sure.
Yeah.
Yeah, me, my side, anything that's gonna represent sexy somehow, somewhere. Good thing nina asset nyingi sana za kusema zifanye niwe sexy. It could be my belly, it could be my thighs, it could be my leg, it could be my shoulder, honey. It could be my hair, it could be my makeup. So hiyo siku naangalia kama nguo yangu ni ya kawaida, the rest vitakuwa ni noma. Yaani vitakuwa ni noma. Naweza kama tu black dress ya kawaida na hadi mikono mirefu. Hey, nisikuhadithie hiyo nywele iko huku. Yaani huku, yani ni kwamba ni afu nitakavyoringa nayo vipi?
Yep.
Nisikuhadithie. Nisikuhadithie. Kwanzia naingia hapo like ka, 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 it's just gonna be like all over the place. Anyway, on Instagram watu wapatao kutafutaje, on social media.
Yeah. Okay. Yeah, by the way, on Instagram natumia Zil Vega, Zil_Vega ni Instagram, Facebook, Twitter. But by the way, the video director wa hii video ambayo nimetoka kuintroduce,
Yeah.
he's a new director.
Oh yeah?
He's called Chale Cheda. Why I did it with him, sababu nilikuwa natafuta director sahihi ambaye anaweza akafanya kile kitu ambacho nilikuwa na kivision kwenye nyimbo.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku akapatikana yeye, sababu tumekuwa pamoja, kwa hiyo he had the same vision.
I guess the vision.
Yeah, boom, we got that one.
Yes. That's amazing.
Yeah.
Follow me on Instagram right now at VanillaDama. Soon I'm gonna change it to Vanilla the Weekend Dama.
Wow.
I love weekends. Like, I'm obsessed. The relationship I have between me and the weekend is deep.
Yeah. We're starting now.
Iko deep, deep.
We're going to start the weekend.
I've Did. Unachelewa. Mimi nilikuwa nimeshaianza. So sikia, I love you so much kwa kuangalia show. Thank you so much kwa kusend a lot of comments via our Facebook page. Pia Vodacom wanakuambia the menu ni ile ile, *149*01#, fanya kuingia na kujipakulia bando ambayo inakufaa wewe kwa matumizi ya 4G. Pia wana simu za 145,000 ambazo zinakufaa wewe kwenye mtandao ya 4G, line ya 4G kwa ajili ya watu wa 4G, kwa ajili ya mtandao kasi kuliko mtandao mwingine yeyote. Video battle iliyoshinda ni hii hapa. Tukutane wiki ijayo. Kuna yeah.